Zanzibar.
Chama cha wananchi CUF kimemtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kuingilia kati mgogoro wa Umeya katika jiji la Tanga ambao umechukua takriban miezi 4 sasa na kuzorotesha mipango ya maendeleo ya wananchi katika jiji hilo.
Naibu Katibu Mkuu wa chama hicho Magdalena Sakaya akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema ombi hilo la kuingilia kati mgogoro huo linatokana na kushindwa kwa waziri wa TAMISEMI kutatua mgogoro huo licha ya kuahidi kuupatia ufumbuzi.
Muomba Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenye dhamana ya maendeleo ya taifa letu pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye amedhamiria kuleta maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania kuingilia kati suala hili la Tanga, kwa sababu leo tuna miezi 5 jiji la Tanga hakuna kikao cha kanseli kilichofanyika, hakuna kamati iliyoundwa, hakuna shughuli yoyote ya maendeleo inayofanyika.
Amesema bila kupatia ufumbuzi mgogoro huo katika kumpata meya halali anayekubalika hakutakuwa na suluhisho, hivyo wananchi wataendelea kukosa huduma muhimu zinazopaswa kutengewa bajeti na manispaa ya jiji hilo. Aidha, CUF imelalamikia jeshi la polisi katika jiji hilo kwa kuwakamata viongozi na madiwani wa chama hicho akiwemo aliyekuwa mgombea wa nafasi ya umea kwa madai ya kutoa lugha za uchochezi, huku pia ikipiga marufuku mikutano ya ndani na ya hadhara ya chama hicho.
Katika hali isiyotarajiwa, jeshi la polisi mkoani huo limejipa dhamana ya kuzuia shughuli za kisiasa ikiwemo pamoja na kuzuia mikutano ya hadhara ya CUF na vikao vya ndani, huku akiruhusu CCM kufanya mikutano ya hadhara na pia kumfungulia mashtaka wa madiwani wetu wa CUF kwa nyakati mbalimbali, pamoja akiwepo pamoja na mgombea wa nafasi ya umea Bwana Rashid Jumbe.
Tanga hapana kamati ya fedha, hakuna kamati ya elimu, afya na uchumi, hakuna kamati ya mipango miji na mazingira, hakuna kamati ya maadili, hakuna kamati ya ukimwi, hakuna kamati zote zile za kudumu za halmashauri. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba kwa sababu meya ni tatizo na naibu meya tunaye ambaye hana tatizo, basi vikao vya halmashauri viongozwe na naibu meya.
Sakata la umea katika jiji la Tanga linatokana na uchaguzi uliofanyika miezi 3 iliyopita ambapo mkurugenzi wa jiji hilo alimtangaza mgombea wa CCM wa ushindi wa nafasi hiyo dhidi ya mgombea wa CUF, chama chenye madiwani 20, wakati CCM ikiwa na madiwani 17. Aziza Bakari, Channel 10.